Familia ya mfanyikazi wa kampuni ya ndege ya Kenya Airways Lydia Olando Maloba anaendelea kuzuiliwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa inataka jitihada zaidi ya wiki mbili baada ya kuzuiliwa kwake.
Na familia yake ikiongozwa na mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela ikisimulia jitihada za familia ambazo ziligonga mwamba licha ya jamaa na mawakili kufika nchini DRC.
Na Msetho Lale alikuwa na familia hiyo, hii hapa taarifa yake.
Mwanawe Lydia Olando Maloba, mfanyikazi wa kampuni ya ndege ya Kenya Airways na ambaye anaendelea kuzuiliwa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo,
Yeah, it's heavy on her. Yeah.
analemewa na huzuni na majonzi anapojaribu kuzungumza nasi. Ni mwenendo ambao Yvonne Mary Maneno amelazimika kupitia kwa muda wa siku 16 tangu mamake, meneja wa kituo cha Kenya Airways mjini Kinshasa, kukamatwa na kuwekwa kizuizini katika kambi ya jeshi.
So we're really praying. We've been in a place of prayer, and of course we really trust in God, but we really need, by the grace of God, if the government can just come through and help us to find a solution for this so that our mom can come back, because honestly she has been devoted in her work.
Mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela ni mjombake Lydia Olando Maloba, anafafanua kwa kina kiini cha kukamatwa kwa mpwawe.
Kulikuwa na zigo moja kubwa, sijui lilikuwa likienda wapi. Sasa akataka kujua stakabadhi ya lile zigo ni la nani, laenda wapi. Hilo ndilo lililokuwa kosa lake.
Familia ya Lydia inataka haki tendewe mwanao ambaye amezuiliwa kuwasiliana na mumewe ambaye amepiga kambi mjini Kinshasa kwa siku 13 sasa pamoja na mawakili wake.
This is beyond KQ. This is where the government comes in as a citizen of Kenya being held in a military facility.
Mjini Mombasa, wazazi wa Lydia wanasimulia jinsi wamehangaika tangu kukamatwa na kuzuiliwa kwa jamaa yao. Wanaomba serikali kuingilia kati.
Ningeomba sana watu weke mwangani, wafanye bidii angalau msichana yetu na mwenzake waweze kutoka kule, watolewe kule, warudi nyumbani.
Maana hatujui shida iko wapi, ni nini, hata waishie kuwa military hiyo, kama sisi inatusumbua kama wazazi. Kwa hivyo maombi yetu watoto wetu waweze kuachiliwa.
Kufikia sasa, juhudi za kumwachilia huru Lydia na mfanyikazi mwenzake raia wa DRC kutoka kampuni ya Kenya Airways zimeambulia patupu licha ya kampuni hiyo kusitisha safari za ndege kutoka Nairobi kuelekea taifa hilo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Naam, bila shaka Lulu, kile ni kitendawili kizito sana kwa mzazi, mtoto anapokuwa yuko nchini na ajui hatma ya mamake ni ipi, na ikizingatiwa kwamba anazuiliwa katika kambi ya kijeshi na kama unavyosikia familia inasema kwamba sio jambo la kuachiwa tu kampuni ya Kenya Airways peke yake, wanaomba serikali ingilie kati angalau mwafaka upatikane na yule Mkenya mwenzetu arudi hapa nchini.
Ni jambo la kiserikali. Na tunatumai kwamba kilio chao, mtazamaji, kitaweza kusikizwa. Lakini mbali na hayo, jumbe ni nyingi kuhusiana na hali ilivyo humu nchini kuhusiana na mafuriko. Wengi wanasema Wakenya wawe waangalifu na mafuriko hata kama mto ni mdogo, wasiuruke. Huyu anaitwa Kennedy Jumba Asirigwa.
Na kuna mmoja pia ameandika jumbe ya haraka hapa, anasema kwamba nafikiri taarifa hiyo ya Kenya Airways ianze na balozi wetu kule, alafu baadaye atatoa mwelekeo kwa serikali ili mwafaka upatikane.